Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea somo la tiba ya tatizo la ngiri kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimewaletea somo la tiba ya tatizo la ngiri mshipa wa kiume kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamaanisha ngiri ya kiume kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama unasumbuliwa na tatizo la ngiri, utachukua mizizi ya mpapai kisha utachemsha. Baada ya kusafisha, utachemsha kwenye jiko la moto, sio jiko la umeme au gesi, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuchemsha vizuri, mgonjwa atakunywa dawa hiyo kikombe kimoja kutwa mara tatu, kikombe kimoja kutwa mara tatu kwa muda wa wiki 3 mpaka 4, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatizo hilo litakuwa ni lenye kwisha kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni tiba ya ngiri mshipa, ngiri ya kiume, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.